Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Na wahimidiwe na shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu na njema na stahiki Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofuatana na mwendo wake hadi siku ya mwisho. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu, na hili litakuwa ni darasa la 18, na bila shaka unwani au maudhui ya darasa letu inafahamika. Na hili darasa la 18 ndio litakuwa darasa la kwanza ambapo tutaanza kuzungumzia haki za mke. Yaani kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 17 tulikuwa bado tungaliki tunazungumzia haki za mume kwa mke wake, na hivi darasa la 8 ndio tunaanza rasmi kuzungumzia haki za mke kwa mume wake. Ndugu zangu Waislamu, tutambue kuwa Uislamu umemkirimu mwanamke. Sawa, alislamu karrama almar'ata, Uislamu umemkirimu mwanamke. Wajaala laha aladida min alhuquqi alwajibati ala zawjiha, na Uislamu ukawa umemwekea mwanamke haki nyingi kabisa ambazo ni za lazima kwa mume wake. Wa kama alzamat shari'atu zawjata biadai huquqi zawjiha, na kama ilivyokuwa sheria imemlazimu mwanamke kutekeleza haki za mume wake. Wakadhalika ja'alat laha min alhuquqi ma yahfadhu alaiha dinaha wa karamataha, na ndio pia vile vile Uislamu, na pia vile vile Uislamu umemjalia mwanamke haki ambazo zinahifadhi dini yake na heshima yake kama mwanamke. Pamoja na kuwa mwanamke sheria imemlazimu kutekeleza haki za mume wake, basi pia vile vile sheria hiyo hiyo imempa mwanamke haki ambazo haki hizo itakuwa ni sababu ya kuchunga dini ya mwanamke na heshima yake kama mwanamke. Sawa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi. Allah anasema kuwa na wanawake pia wana haki ya kutendewa kama yale ambayo waliolazimishwa nao pia kuyatekeleza kwa wema. Bimaana kama ilivyokuwa mwanamke ameamrishwa kumfanyia wema mume wake na kumtekeleza haki za mume wake, ndivyo pia vile vile mwanamume naye pia amelazimishwa kumtekelezea mke wake haki zake. Hilo lifahamike. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na Mtume Muhammadun Allah msalimu na msalimishe alisema katika maneno yake katika hadithi akasema, ala wa inna lakum ala nisaikum haqqan wa linisaikum alaykum haqqan. Akasema ya kuwa Mtume anasema ya kuwa hakika nyinyi mna haki juu ya wake zenu. Inna lakum ala nisaikum haqqan, nyinyi mko na haki juu ya wake zenu. Walinisaikum alaykum haqqan, na wanawake wenu pia wana haki juu yenu. Nyinyi mna haki juu ya wake zenu na wake zenu pia wana haki juu yenu. Kwa hiyo ni kila mmoja kama anamcha Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutekeleza haki za mwenzie, na ndilo ambalo linalotakikana, ndilo ambalo linalohitajika, kwa sababu wewe kama ni mwaminifu wa kweli hutomdhulumu ndugu yako au mwenzi wako haki yake. Wa amara ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam bimuraati huquqi zawjat, na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama aliamrisha kuweza kuchunga na kuhifadhi haki za wake. Sawa, yani bimaana Mtume amewaamrisha wanamume kuhifadhi haki za wake zao. Faqala, Mtume akasema, fattaqullaha fi nisa, anawaambia wanamume Mtume, mcheni Allah kwa hao wanawake. Yani bimaana bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ni wasimamizi viongozi juu ya wanawake. Sasa Mtume anawakumbusha wale ambao ni viongozi.
Kwa wanawake ambao ni wanamume, huyu mwanamume ambaye Allah amemfanya huyo mkeo kuwa chini ya uongozi wako, Mtume anakuhusia umche Allah. Mtume anawaambia wanamume wote, fattaqullaha fi nisai, mcheni Allah kwa hao wanawake. Kwa nini? Bimaana msije mkawafanyia dhulma, kwa sababu wewe ni kiongozi, sio usema ndio una haki ya kumfanyia kila ambacho unachohisi kumfanyia. Hapana, kuna yale ambayo ukimfanyia unamdhulumu na utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akafika na wakumbusha wanaume akasema, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah, hakika hao wanawake hao wakati mlikwenda kuwachumbia na kuwaoa mliwachukua kwa amana ya Allah, mliwachukua kwa amana, yani bimaana kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekwenda umechumbia, umemuoa mwanamke sawa, umemfuata mwenyewe, unakwenda unahitaji kumuoa huyo mwanamke. Kumbuka ya kuwa kuna maneno ya Allah yalisomwa wakati unakabidhiwa huu mwanamke, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme kauli zilizokuwa za kweli, semeni maneno yaliyokuwa ya kweli. Bimaana hicho ambacho unachojikubalisha kiwe kinatoka ndani ya moyo wako, ujue huyu unampeleka anakwenda kukaa chini ya usimamizi wako. Kwa hiyo pindi ambapo mwanamke atakapokutii na akakubali, mwanamke amekutii, amekuheshimu na akakaa chini ya usimamizi wako, sawa, usitumie hiyo fursa kwa kumdhulumu au kwa kumnyanyasa mwanamke. Hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Wakati umeipata fursa ya mke wako kukutii, kisha ukataka kutumia hizo hiyo nafasi kwa kutaka kumnyanyasa, basi ujue ya kuwa unafanya jambo ambalo ni libaya na Allah subhanahu wa ta'ala halipendi, na utambue ya kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utaulizwa. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio anawakumbusha wanamume, anasema fa innakum akhadhtumuhunna bi amanati llah, hakika wanawake mmewachukua mmewaoa kwa amana na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, na pia vile vile hao wanawake hao wamekuwa halali kwenu kupitia neno la nani? Neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu unapaswa ulikumbuke hilo. Kama ni usimamizi umeupata kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni usimamizi na uhalali kwa huyo umeupata kwa jina la Allah. Alafu nenda sasa ukacheze sasa, ufanye mambo ambayo hayafai, umdhulumu kwa sababu wewe ndio umewekwa juu. Hapana, hilo linakwenda kinyume kabisa na mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kwa kiwango namna mwanamume anavyosimamia na kutekeleza haki za mke wake ndivyo panapatikana istiqamatul hayati, yani maana kutengamaa kwa maisha. Mwanamume anaposimama kutekeleza haki za mke wake, basi maisha yatakuwa vizuri, yatakaa sawa, na pia vile vile na furaha itapatikana. Na haya yote idha kanat almar'atu salihatan wa shakira, ikiwa kama mwanamke atakuwa ni mwema na ni mwenye kushukuru. Mwanamke akiwa ni mwema na mwenye kushukuru, na wewe pia mume ukawa ni mwenye kutekeleza haki za mke wako huyo ambaye ni mtiifu, ni mwenye kushukuru, basi ujue mtakuwa mmeihakikisha furaha ndani ya maisha yenu. Sawa, hakadha. Na tuanze sasa kuzungumzia haki za mke hapa, yani ilikuwa ni introduction tu ambayo tumeanza nayo, yani ni utangulizi. Sasa ndio tuanze kuzungumza sasa haki zenyewe, haki za mke moja baada ya nyingine, sawa. Na itambulike ya kuwa haki za mke kwa mume, sawa, kismani, zimegawanyika mara mbili. Haki za mke kwa mume zimegawanyika mara mbili. Hunaka alhuququ almaliya, kuna haki za kimali, Yani haki za mke kwa mume wake ambazo ni za mali, yani ni mali ambayo mwanamume anatoa kwa kutekeleza hizo haki. Na pia vile vile kuna alhuququ, kuna huququ zingine ambazo ni ghairu malia, kuna haki zingine ambazo sio haki za mali, ni haki ambazo haziambatani na mambo ya mali na kadhalika. Sasa tutaanza na hii ya kwanza ambayo ni alhuququ almaliyatu, haki za nini ambazo zina uhusiano na masala ya nini, ya mali. Tayib, katika haki ambazo ni za vitu vya mali au zina uhusiano na mambo ya mali, haki ya kwanza ambayo tutaizungumzia ni almahru au as-sadaq, mahari ambayo tunazoea sisi Waswahili tunasema mahari. Sawa, haki ya kwanza ambayo tutaanza kuizungumzia, haki ya mke kwa mume wake ni mahari. Yajibu sadaqu lilmar'ati, ni lazima, ni wajibu mahari yatolewe kwa ajili ya mwanamke. Sawa, mwanamke ni wajibu atolewe mahari. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao. Nihlatan bimaana hibatan, yani bimaana ni zawadi, yani muwape kama zawadi. Tayeb, muwape kama zawadi au atiya, au kama ni kitu ambacho mnawapa tu ala sabili tabarru'i, kama kujitolea. Sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wapeni wanawake mahari yao, muwape hiyo kama zawadi au kuwapa tu katika njia ya kujitolea, lakini kujitolea ambako kunakuwa ni kwa lazima, na pia vile vile min tibi nafsika, kwa yani kwa utashi wa nafsi, kwa utashi wa nafsi. Hakadha al-amr. Wal-amru biitai nisai sadaqa yadullu ala wujubihi laha, na hii amri ya Allah kusema wanawake wapewe mahari ni dalili ya ulazima wake, ni dalili ya ulazima wa mahari kutolewa kwa ajili ya nani? Ya mwanamke. Sawa. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo siku moja alikuja mwanamke sehemu ambayo Mtume alikuwepo pamoja na baadhi ya maswahaba zake. Huyo mwanamke alipokuja akasimama akasema, inni wahabtu min nafsi. Yule mwanamke akasema, mimi najitoa, sawa, najitoa kama zawadi, najitoa mimi Mtume anioe, najitoa mimi Mtume afanyeje? Anioe. Na hili jambo linaruhusiwa kwa Mtume peke yake, hili jambo linaruhusiwa kwa Mtume peke yake, yani jambo la hibatul mar'ati nafsaha bila mahr, mwanamke kujitoa zawadi bila kuwepo mahari yoyote yale, mwanamke kujitoa zawadi bila nini? Bila mahari. Hili ni jambo ambalo ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kwa hiyo jambo la mwanamke kujitoa, sawa, yani bimaana ile mwanamke anasema kama mimi nataka unioe na sitaki mahari, yani bimaana kujitoa hivyo bila chochote. Hii ilikuwa ni haswa kwa ajili ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hilo jambo Allah lilihalalisha kwa mtume peke yake. Na ndio maana ukitazama katika Suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni al-mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawataja wale wanawake ambao mtume amehalalishiwa kuwaoa na kadhalika. Allah akamtaja na mwanamke ambaye ni mwaminifu, wa mra'atan mu'minatan, na mwanamke ambaye ni mwaminifu ambaye sawa, ikiwa kwamba atafanyeje, atajitoa yeye mwenyewe kwa utashi wake aolewe na mtume bila mahari, na mtume akitaka amuoe, hilo ni jambo ambalo limehalalishiwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akasema khalisatan laka min duni almu'minin, hiyo ni kwa ajili ya mtume peke yake, wengine hawaruhusiwi Hilo jambo eti mwanamke amejitoa. Kwa mfano labda mimi Abu Mansur, mwanamke anajitoa anasema ya kuwa Abu Mansur, nataka unioe na sitaki chochote bila mahar. Tayeb, bila mahar najitoa unioe. Hapana, hilo haliruhusiwi kwangu. Hiyo ilikuwa ni haswa kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Lakini wengine wote ni lazima utoe mahari, hata kama itakuwa ni kitu kidogo, vyovyote, kiwango chochote kile ambacho kitakachokuwa, lakini ionekane kuna mahari ambayo mtu umefanyeje, umetoa. Sasa katika hii hadithi, huyu mwanamke alikuja akataka ajitoe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili Mtume amuoe, lakini huyu mwanamke faqama tawilan, akawa amesimama muda mrefu, wala Mtume hakumjibu kitu. Mtume akainamisha kichwa chake chini na Mtume akawa hajajibu kitu. Yule mwanamama akasimama muda mrefu, mwisho akaamua akakaa chini yule mwanamama. Ndio akajitokeza mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, akamwambia Mtume Muhammad, akamwambia zawijniha in lam takun laka biha haja, ya Rasulallah, huyu mwanamke yani muozeshe kwangu basi mimi ni muoe. Sawa, muozeshe kwangu mimi ni muoe, ikiwa kwamba wewe utakuwa huna haja naye. Ndo anamwambia Mtume, kama huyu mwanamke ambaye mwenye amejitoa umuoe kwako, kama unaona huna haja naye mwambie basi, yani niozeshe naye huyu mimi ni muoe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya huyu sahaba kumwambia tu hivyo, tazama swali la kwanza ambalo Mtume ameanza kumuuliza huyu mwanamume. Swali la kwanza ameanza kumuuliza akamwambia hivi, hal indaka min shay'in tusdiquha, je, una chochote ambacho unaweza ukampa huyu mwanamke kama mahari? Una chochote ambacho unaweza ukatoa? Unaona jambo la kwanza ambalo Mtume amemuuliza. Na hapa ndio mtakuja kuona ya kuwa katika haki za msingi kwa mwanamke na haki za lazima umtolee mahari. Hakuna mambo ya bure bure. Sawa, leo utaona kuna mambo mengine ambayo yanafanyika mjini, mambo ya maajabu kweli kweli. Utaona kuna wanawake ambao wanajipeleka kwa wanamume. Hii ni kujishusha thamani. Kuna wanawake ambao wanajipeleka kwa wanamume, hakuna ndoa, hakuna mahari, hakuna ridhaa, yani ni vurugu vurugu kweli. Na hii ni zinaa bila shaka. Kwa kweli haya mambo yamechukuliwa kwenye jamii ya kawaida, lakini huu ni mtihani, tunakeuka sheria. Kama mmeona mna uwezo wa kuishi pamoja, kitu gani kinawazuia msifunge ndoa? Kama mmeweza kuishi pamoja mwaka mmoja, miwili, mitatu, kitu gani ambacho kiliwazuia wakati mlichukua hiyo maamuzi ya kukaa pamoja mkasema tufunge ndoa tukae kihalali? Sawa, mubasharatan, hili linaweza likawa linadhihirisha ya kuwa huyu mwanamume hana mapenzi ya kweli kwa huyu mwanamke. Labda kuna mambo mengine ambayo anayatazama au anayafikiria yeye kama yeye. Kwa sababu mwanamume kama mwanamume unapaswa kujua ya kuwa katika haki za msingi kwa mwanamke ni kumpa mahari. Mpe mahari mwanamke, hapana kuchukua chukua tu, unazoa unapeleka. Huu sio mzigo, huu sio mzigo, ni mwanadamu, ana thamani pia, ana thamani, amethamanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kiasi ambacho Allah anawaambia wanamume wa atu nisaa saduqatihinna nihla. Allah anawaambia wanamume wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao, wapeni mahari. Ndio dini inatufunza hivyo ndugu zangu Waislamu. Na mambo ambayo yanaendelea mjini ni ujanja ujanja, na ni mambo ambayo hayaruhusiwi kisheria. Hairuhusiwi mwanamke eti achukuliwe na mwanamume, hakuna ndoa, hakuna nini, hakuna utaratibu ambao umefuatwa wa kisheria. Hilo jambo haliruhusiwi kabisa. Tena mwanamke kabisa anatoka nyumbani tena anakwenda kwa mwanamume, anakwenda kukaa kwa mwanamume. Yaani wewe mwanamke unajihisi aje? Na ndio maana siku zote tukiwaambia watu kuwa Uislamu umekuja kumpa mwanamke thamani yake, umekuja kumthamini mwanamke na kumpa nafasi yake. Pamoja ya kuwa huyu mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba alimuweka chini ya usimamizi wa mwanamume, lakini pamoja na hayo yote Uislamu ukawa unazichunga zile haki za huyu mwanamke, asinyanyasike, asifanywe kadha wa kadha wa kadha. Ndio Uislamu huo ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo swali la kwanza ambalo Mtume alimuuliza yule sahaba, je, una chochote cha kumpa? Ya yule sahaba akasema kuwa ma indi illa izari, sina chochote isipokuwa ni hii nguo yangu ya chini ambayo unaona nimevaa, sina chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika anamwambia hivi, in a'taitaha iyahu jalasta La izara laka faltamis shay'an. Akasema kuwa ikiwa kwamba hiyo nguo yako utampa, ukampa huyu mwanamke, utaikaa hapo hauna nguo yoyote, sasa utakaaje bila nguo? Haiwezekani. Kwa hiyo akamwambia faltamis shay'an, tafuta sasa kitu ambacho chenye utampa huyu mwanamke kama mahari, tafuta. Sawa. Yule sahaba akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma ajidu shay'an, sina chochote, hakuna chochote ambacho mimi nakipata au naweza nikakipata kama mahari ya kumpa huyu mwanamke. Mtume akafika anamwambia, iltamis walau khataman min hadid, tafuta walau pete ya chuma. Tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia tafuta walau pete ya chuma, ukiipata tafuta ulete hiyo pete ya chuma umpe kama ndo mahari. Sawa. Yule sahaba akamwambia na hiyo sina, na hiyo sina, yani maana na hiyo pete ya chuma ambayo Mtume alimwambia atafute hakuipata. Ndio maana alikuwa na hali ya chini kweli kweli, yani maana ilikuwa ni taabani. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadaye ndo akamuuliza tena yule sahaba, akamuuliza ama'aka min alqur'ani shay'un, je, una chochote katika Qur'ani? Yani maana una chochote ambacho umehifadhi katika Qur'ani? Yule sahaba akamjibu akamwambia naam, suratu kadha wa kadha, akamwambia baadhi ya sura ambazo amezihifadhi katika Qur'ani. Ndio Mtume akafika anamwambia yule sahaba, qad zawwajnaka bima ma'aka min alqur'ani, tumekuozesha huyu mtoto wa kike, sawa, tumemuozesha kwako, sawa, kwa kile ambacho ulichokuwa nacho kwenye nini, kwenye Qur'ani. Yani maana mahari yako ni hiyo Qur'ani ambayo umehifadhi, utamsomesha, ndio mahari yako kwa huyu mwanamke. Ndio Mtume akafika na amuozesha huyo mwanamke kwa huyu sahaba wake sallallahu radhiyallahu anhu. Tayib, hakadha. Na kwenye hii hadithi, ndugu zangu Waislamu, tunakuja kutambua ya kuwa anna nabia sallallahu alaihi wasallam talaba almahra min turuqin, ya kuwa Mtume aliomba mahari kwa njia zote zile, bimaana lakini aliomba mahari. Akiingia kwa hili, huyu jamaa anasema hilo mimi sina, hilo haliwezekani, lakini Mtume anaendelea kumuonyesha atoe mahari, anaendelea kumuomba mahari atoe, anaendelea kumuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahadha yadullu ala taayunihi wa ilzamihi, na hili ni dalili ya kuja kuonyesha ulazima wa mtu kufanyeje, ulazima wa mtu kutoa mahari. Hata talaba suwaran min alqurani yuallimuha iyaha, mpaka ikafikia Mtume anamuomba mahari jamaa atoe sura ambazo amezihifadhi kwenye Qur'ani zenye atakazomsomesha huyo mwanamke, na ndio iwe kama mahari kwa huyo mwanamke. Unaona jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza jambo la mahari, alisisitiza jambo la mahari. Leo kuna wengine wanamume ambao wamekaa miaka na miaka na wake zao kwenye ndoa hawajawalipaga mahari zao. Kuna watu ambao walioa dainan, alioa labda alioaga akalipa nusu, ilikuwa labda sema labda milioni 1 au ilikuwa ni 500,000, akatoa 250,000, zingine bado mpaka sasa. Amekaa na mwanamke ashamzalisha watoto watatu, wanne, watano, mpaka sasa kuna deni la mahari. Hivi wewe mwanamume unafikiria nini? Unafikiria nini? Kuna wengine sio kusema eti ni uwezo anakosa, hapana, akijipanga atalipa hili deni la mahari, lakini tu ni ile sijui niseme labda inaweza ni khiana, makusudi mtu anafanya. Ya akhi, tuwe na huruma, tuwe na huruma na tuwapende hawa wake zetu. Mpende mkeo. Wewe unakaaje miaka 10 na mwanamke? Kuna vitu vingine mwa hiyo miaka 10 ambavyo ulivinunua vya thamani kubwa, lakini mahari haujamalizaka kumlipa mwanamke mahari yake. Uko na deni la mahari, mpaka wengine wanafikia kufa wako na deni la mahari. Sana kama vile huu ni mtihani mkubwa. Na mpaka wengine wanafikia hadi kuachana, mwanaume hakulipaga mahari yote. Watu wanafikia mpaka kuachana, mwanamume hakulipaga mahari yote. Kwa hiyo wale ambao wako na madeni ya mahari walipe haraka sana, walipe. Uwezo upo, lipa. Sawa. Na wala usitudanganye si binadamu eti hauna uwezo, kwa sababu Allah anajua uwezo wako. Kama uwezo uko nao na hautaki kulipa mahari, basi unafanya makosa. Allah ameshasema wa atu nisaa sadaqatihinna, wapeni wanawake mahari yao. Na Mtume Muhammad naye pia alisisitiza jambo la mahari, kwa sababu hii ni haki yake. Kwa nini unamnyima haki yake? Huyu huyu ambao unamnyima haki yake hiyo ya mahari, na wewe pia unataka kutekelezea haki zako, ndiyo, lakini usiwi mbinafsi, usijitazami wewe tu, haki zako utekelezewe, lakini wewe hutaki kutekeleza haki za mke wako. Huo sio Uislamu. Uislamu ni wewe utekeleze haki za mke wako Kama pia vile vile naye pia alilazimishwa kuweza kutekelezea haki zako mke kama mke. Naelewana vizuri ndugu zangu. Hawa watu ambao wako na madeni, kuna watu wako na madeni mjini, watu tena wamejaa ni wengi sana, wako na madeni ya mahari, alafu na pesa, alafu huyu utamkuta kila wiki anaenda kutazama mpira, anatoa 3000, 4000, anaenda kutazama mipira. Sawa, leo kuna watu washakuwa na kilevi cha mipira, hii mipira ambayo hairuhusiwi hata kisheria. Sawa, 3000, hiyo 3000, 3000 ambayo unakwenda kutumia kwenye mpira kila wiki iweke. Sawa, kwa mwezi uko na pesa ngapi? 3000 kwa wiki. Uko na pesa 12,000. Kwa mwaka una pesa ngapi? Lipa kidogo kidogo, lipa mahari ya watu. Mtu unakaa na deni mpaka unakaribia kupata wajukuu, uko na deni la mahari. Haya ni mambo ambayo hayafai kabisa. Inaonyesha kuwa mtu haujali chochote kuhusu mke wako, haujali. Mtihani kweli kweli. Mpaka kuna wengine wanawake ambao wako na huruma na waume zao, mpaka mtu anaamua kuitoa sadaka, akasema ile mahari yangu ambayo ilikuwa inabaki mume wangu mimi nakuachia kama sadaka. Sasa unangoja tufikie mpaka huko, yani mushkila kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee wepesi na atujalie tuweze kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na darasa letu la leo tutaishia hapa ndugu zangu Waislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie elimu na turuzuku ufahamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.